Mimi ni Joseph Mwale, CEO wa ZIFF, Zanzibar International Film Festival. Leo tulikuwa na kikao na wadau, chama cha filamu Zanzibar, lakini pia na wasanii na waandaaji wa filamu Zanzibar, pamoja na wadau wengine. Kikao ambacho kimeandaliwa pia na Emerson Foundation kushirikiana na ZIFF. Lengo kuu ilikuwa ni kujadili juu ya changamoto za filamu pamoja na mchango wa ZIFF na Emerson katika sanaa ya Zanzibar. Na hii ni mkutano wa pili, ni mwendelezo wa mkutano ambao ulipita takriban miezi mitatu minne iliyopita ambao tulikuwa nao hapa hapa Emerson Foundation Office. Ya, pamoja na hayo ni pia kufuatia agizo la Mheshimiwa Waziri ambaye alitoa jana katika uzinduzi wa filamu ya The Love Therapist. Kwa hiyo ni mwendelezo, tumeshaanza kukaa na wadau ambao ni filmmakers wa Zanzibar kwa ajili ya kuona changamoto na kuona tunasaidiaje ili kuendeleza soko la sanaa ya filamu Zanzibar.
Kwa majina naitwa Bibi Haji, ni naibu katibu wa Chama cha Filamu Zanzibar. Siku ya leo tulikuwa na kikao ambacho kilitayarishwa na CEO wa ZIFF pamoja na Emerson Foundation, ambacho tulikuwa tunajadili mambo yetu ambayo yanahusiana na filamu Zanzibar, lakini pia tulikuwa tunapata mrejesho ama tulipata maelekezo ya nini ZIFF. Yaani tunaelekezwa kwamba ukiachana kwamba tunaenda kufanya screening au tunaenda kupata workshop, kuna vitu vingi ambavyo ndani ya ZIFF vinapatikana ikiwemo Women Panorama ambayo inaenda direct kwa wanawake ambao wako ndani ya Zanzibar, yaani wanatoa programs za ujasiriamali na vitu vingine ambavyo zinahusu wanawake. Lakini pia kuna Children Panorama ambayo pia hii inawahusu direct watoto ambao wanapewa elimu inayohusiana na filamu pamoja na vitu vingine ambavyo vinawahusu watoto.
Kwa majina naitwa Abash Banabash, ni mwandaaji wa filamu na pia ni mwandishi. Kwa kikao cha leo, kitu ambacho nimefurahia zaidi, kuna sehemu huwa hatufiki kama hivi kukaa, kubadilishana mawazo, kupata challenge za watu wengine, tukijumlisha na challenge zetu, tujue wapi tunahitaji kwenda na kitu gani kinatuzuia. Hivyo ndio vitu ambavyo vya msingi mimi nahisi tulikuwa tunavikosa. Mara nyingi tunafanya vitu vya kujirudia kwa sababu hatupati challenge mpya na ile migogoro mipya katika utendaji wetu. Lakini kama itakuwa ni hivi, ni endelevu kama ilivyoongelewa, mimi naamini kuna sehemu tutafika ambayo hapo mwanzo hatuja kufika. Kuna sehemu tunaenda tunaishia pale pale, tunaenda tunaishia pale pale, lakini sasa hivi naiona dalili ya kuvunja ukuta na kuvuka upande.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.